Kitu ya kwanza mimi nasema hivi, tafadhali serikali ya Kenya, angalia mabarabara, sababu ajali zimekuwa mingi sana.
Kenya gani?
Leo gari ya Easy Coach imeua watoto, imeua watoto huko Kisumu kwa roundabout mahali ni plain, hakuna bumps na hakuna nini.
Alikula kwa Oparanya.
Tafadhali Wakenya mtubu. Sababu gani? Watu wanakufa kwa hii mabarabara kama gine siafu. Alafu watu wenye wanakufa Kenya ni watu wenye wako under age, si wale wazee wenye wanatusumbua, wale wachawi wa nyumbani, si wakufe. Mchawi amekataa, amekonda, mfupa imetokea kwa kinene, amepara, yeye akufi. Wenye wanakufa ni vijana. Ukienda nyumbani na gari, kesho ndio hiyo gari na matako ya gari naangalia juu, wewe umeenda. Tafadhali Mungu, kama unatusikia, wazee wakufe, vijana tupone, sababu sisi ndio future. Wazee wamezaa mpaka wamefika meno cotyledon pose, hawawezi zaa.
Kwani umesoma kizungu mzee? Ukienda Dubai umesoma kizungu.
Wewe nyamaza idiot, nitakupiga kofi. So
Hii Dubai umesoma kizungu.
wazee ya pili, juzi nimeona Sabina Chege akisema ati wasichana wa Kikuyu wasioleke na Wajaluo. Kwani sisi tunataka shida? Nani anakuambia tunataka kumeza dawa ya pressure? Nani anatuambia tunataka kumeza dawa ya
Hai
hypertension? Ama nani anawaambia sisi tuko na damu ya kurukaruka juu ikifanya high pressure, high pressure, low pressure? Sisi tuko na chumvi ya kutosha kwa mwili yenye na control sukari, na tuko sawa na wasichana wetu. Tuseme wasichana wa Kikuyu, tu describe tunaona nini mbele yetu. Kutoka kiuno ni tatu. Mwanamke ako na kiuno tatu kama nguruwe imetolewa ngozi. Haya Maluo, wasichana wagani wako na sia figa kikalio kama matako.
Ndio hiyo.
Wajaluo, wasichana wenye wako na gine imili, wako na ladha kama ya asali.
Kikalio.
Mjaluo, mtu wa kwanza kuumbwa kwa hii dunia alikuwa ni Mjaluo. Huyu anaitwa Eva Nyaroganda.
Kabisa.
Mtu wa pili mwenye aliumbwa, huyo ni mwanamke. Mwanaume alikuwa anaitwa Adam Ochieng Okello. Huyo ni mtoto wa Ramogi.
Adam na Hawa.
Back to the history.
Adam na Hawa.
Sasa Wakikuyu walitokea hivi. Hapa sasa walitokea Waluya, sababu Waluya walikuwa wamezoea kurukaruka skip jump. Wakatoka na Sigwembe. Wao nao wakapewa Sigwembe, lakini matako hakuna. Wakakuja Wakamba. Wakamba tukamingle nao kidogo, wakapewa kala.
Kala ni ukweli.
Alafu
Wao watoroka.
tukakuja kwa Oturukanya, Uturo Majoki, Uturo Makweda, Uturo Makede.
Walipewa na ile, wako na roho safi.
Wao tunafanana nao, alafu wako na roho safi.
Wako na roho safi ya kupeana.
Alafu tunakuja kwa Wakikuyu. Wakikuyu walikuwa wanapenda maisha soft, biashara na kukaa. Ndio maana ukiangalia sehemu unapata wengine sahii wanaweka madawa tatu mbao, akipiga papa moja inatoka ikiwa refu, moja ikiwa kafupi. So ni wakati Sabina Chege, mind your language. Hata sisi Wajaluo tukutamani wewe.
Ajui nani nini?
Hiyo sijasema. Ukiona kitu imeshinda mwanaume mwenzako, mwanaume wa kwanza amejaribu ngangla, imetoka.
Hapo hapo.
Ya pili ajaribu akohoe itoke. Ya tatu ajaribu ya Nyasaye. Wachana nayo. Sabina Chege, hata Wajaluo wakutamani. Sisi hatuwezi danganywa na urembo ya nje. Tunaangalia urembo ya ndani na kuchapa kazi. People, people, people. Ya mwisho,
Amefyeka reli baadaye kweli.
William Ruto, mimi nakuomba hivi, kampeni yenye umeanza kufanyia Raila Amolo Odinga fanya, alafu Moses Kuria na wewe wacha madharau. Unaenda kuuliza maswali kwa kampuni, kijana wacha bana kuambia hana kazi. Moses Kuria idiot. Go. Wow, Murkomen. Nonsense.
Murkomen.
All right, all right, all right. Murkomen, unauliza swali badala uambie huyu kijana venye anapata kazi, unamfinya, unamnyanyasa, unamdharau, unamdhalilisha, unamdhihirisha, unamdhalilisha. Kumbuka kuna Mungu. Murkomen, Umetoka mbali na wewe ndio role model yangu, lakini sasa wewe ni role model yangu yenye inadhalilisha.
Yaani Murkomen ni role model yako.
Wewe unadhalilisha watu.
Murkomen ni role model yako.
Nyamaza, nitakupiga kofi.
Tupigana hapo leo kimbikimbi.
Napiga hiyo matako yako kofi.
Afadhali wewe watako.
Napiga hiyo matako yako. Sitaki ujinga. Sitaki ujinga. Ukiendelea nitapiga hiyo matako kofi mbaya sana. Murkomen, tafadhali, mtu akikusimamisha na kuomba kazi, labda umdanganye ati utampea ama umjibu vizuri. Kuna polite language ya kujibu watu. Kama huyu nimesema nitapiga matako yake, polite language, lugha ya wasomi. Asante.